Maji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunawashukuru sana wale ambao wamejitolea kwa namna moja kumsaidia Bahati. Mpaka sasa tumepata shilingi 280,000. Anaendelea na matibabu, lakini daktari ameingia wasiwasi akasema kidonda kinavyoonekana kuna dalili asilimia kubwa ya kwamba atakuwa ameshapata saratani. Kwa hiyo tunaendelea na vipimo, tuendelee kumwombea Mungu amwepushe na hilo gonjwa baya la saratani. Na hii ni kwamba kidonda kimekaa muda mrefu bila kupata huduma, kwa hiyo kimeshaingiliwa na wale virus, wale wadudu wa saratani. Hakika huyu dada anapitia changamoto kubwa sana. Lakini pia ukiangalia sheria ipo. Wanasheria tumewaomba ili muweze kujitokeza kumsaidia. Namshukuru sana mwanasheria ambaye yuko hapa Mwanza, anaitwa Mwema. Mungu akubariki sana kakaangu. Aliposoma hii story kwenye Instagram page yetu aliguswa, akasema anatamani kumsaidia. Kwa hiyo tuko tunaendelea kufuatilia ili kama ikiwezekana basi aweze kupata haki yake. Lakini pia tumwombee sana binti yake ambaye alibaki pale nyumbani, kwa sababu yule binti anahitaji ulinzi wa karibu sana. Kwa kweli ninawashukuru na nitaendelea kuwashukuru, lakini nawakumbusha tu kuendelea kutumia bidhaa zetu. Hii ni Nifo Miracle Chai, na ukiangalia hii ni ya kwangu ambayo kwa siku ninakunywa hii chupa yote namaliza. Sina matatizo ya kiafya, lakini ninakunywa kwa ajili ya kulinda afya yangu. Ukimaliza hii chupa kwa siku, kwa kweli mwili wako unakuwa mzuri na unaweza kufanya kazi, na maradhi maradhi madogo madogo huwezi kupata UTI, sijui typhoid. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakimbiza unapokunywa hii Miracle Chai. Namsikia Bi Zainab sauti yake yo, hebu tumuite tumuone. Nina muda mrefu zaidi ya miezi 6 sijaonana naye. Kwa hiyo leo tuonane naye, sijui atakuwa ameibiwa nini leo, kwa sababu Bi Zainab hakika sio kwamba namsema vibaya, ni bibi yangu nampenda, lakini hawezi kukaa na mtu yoyote. Ndugu zake walijitokeza, lakini aliwakataa na akasema hawezi kukaa nao, na ndugu zake wakasema kwa kweli hata sisi hatuwezi kukaa naye. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa chini ya mwenyekiti wetu The Desk and Chair Foundation, na alikaa pale muda mrefu bila kusikia kelele kwa kweli. Lakini this now tukaambiwa aliondoka, anaishi msikitini. Wacha aje tuzungumze naye kidogo, lazima atasema aliibiwa. Tunamsubiri. Bi Zainab, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka. Kuna watu wamekumisi kweli shoga yangu.
Kweli?
Bi Zainab, mbona hunitafuti?
Ah, mama hapa kila wakati nakuja, nikija huko safari, nikija huko safari.
Nimekumisi. Bi Zainab.
Mungu waulize vibaya.
Haya, na ile simu ulitupa tena?
Ah, nayo.
Mbona unipigi siku hizi?
Sikupigii sasa, sielewi. Hiyo namba yako sina.
Huna namba? Bi Zainab, kila siku nakupa namba.
Basi sasa kama
Haujakutana na watu kwa wakakwambia nimekumisi na kutafuta?
nakwambia toka tulivyoonana kwa yule mzee pale.
Kwa mzee Siten.
Basi toka pale na hamu na wewe ukuona sikuoni, nikija hapa haupo.
Bi Zainab, nakuwa labda niko kwa watoto, nahudumia wagonjwa.
Nikija nikuja kama mara ngapi anasema uko safarini. Nikija huko
Sasa mbona uambiwa nipigie simu?
sijui sasa hapo wenyewe nawaambia yuko wapi? Yuko safarini. Yuko wapi? Yuko kazini. Yuko basi hivyo mwisho nikamwambia nimechoka.
Au hawataki unione?
Labda hawataki.
Hawa watoto wana tabia mbaya hawa. Umeniletea nini shogangu nafungua huko?
Nikuletee nini? Kitambaa na pangusa makamasi na nini?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Bi Zainab, hebu nikuulize.
Bado unakaa kwa yule mama uliyepelekwa na baba?
Huko imekuwa maneno, nimeshatoroka huko.
Umetoroka tena?
Nimetoka huko, vitu vyangu vyote wameviteka.
Vitu vyako wamebaki navyo?
Kila kitu wamebaki navyo.
Wamekuibia?
Kama ni kuniibia mama, nikikuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ilikuwaje?
Wamenipa mtumishi. Yule mtumishi ni sijui mtumishi wao, sijui ndugu yao, sijui hapo sielewi. Lakini mama akaja akanibia ufunguo. Safari ya kwanza Wameanza kunifanyia mateka wima yao.
Akakuibia ufunguo. Mateka wima?
Basi.
Walikuteka?
Wameniteka. Basi kuja natoka chumbani niko mzima. Kuja ufika hapo nikasikia kitu kanifunika macho na akili zikaisha, nikapiga chini mweleka. Sasa chooni sikuingia, nikavukia hapo. Nijisikia niko sijui mara nilikokuwa. Tuko basi. Saa ile ile akakimbia akampigia mama yake simu. Mama bibi amedondoka. Amedondokea we mtu mmoja nimeanguka, si nimeangukia hapa. Nitaangukia na kule nivunje mlango na huku nivunje mlango na huku nivunje mlango.
Ulivunja vunja milango?
Eti nilivunja milango. Na mlango wote sina mlango hata mmoja niliyojaribu kuangukia, niliangukia ukuta tu. Kuja kushtuka hivi nilivyosoma dua yangu nikajikuta niko kama ndani ya shimo.
Shimo limechimbwa huko ndani.
Sijui sasa la mazingira yao. Kwenye uso nikajiona niko shimoni. Nikaomba dua, nilivyoiomba hiyo dua nikafunguka, nikawa mtu, nikajiona niko Ihi, hakuna Hakuna.
huko kwenye shimo. Kulikuwa kuna nini? Haukuona kitu kwenye ile shimo? Oh.
Ilikuwa hivi hivi peupe tu. Basi nikashtuka, nikatizama huku, nikatizama huku, umedondoka. Umedondokea vyumba vitatu. Jamani, vyumba vitatu mie mtu mmoja. Nimekwenda kule kubomoa mlango wa nani? Wa jiko. Mtu ni huyu mmoja, kweli inawezekana? Basi alivyowaambia hivyo, mimi najua na mie kusema sema kwangu ni vigumu, naonaga kama nimechoka. Basi ni kwa nini? Akamuita akaja, alivyokuja, twende hospitali.
Nani sasa kupeleka hospitali? Nani akupeleka hospitali?
Si huyo huyo mama ya haya. Anipeleke hospitali. Wakanipeleka hospitali. Nikaenda hospitali nikalala siku hizo 5.
Angalia bibi, mpaka ulilazwa mimi sikujua.
Sasa nani atakwambia?
Ukawekewa drip?
Alinipa vidonge tu na sindano basi. Alafu
Wewe uliniambia uendage hospitali?
Sasa ni mama nimelazimishwa, nitakosa kwenda. Na sijui kilicho
Si ulisema siku ukienda hospitali utakufa wewe?
Sikusema hivi nitakufa.
Uliniambia wewe siku ukipeleka hospitali utakufa. Umesahau?
Nilisema mimi siendagi, sivimezagi vidonge.
Kwa hiyo si ulimeza vidonge hivi?
Nilivimeza sasa mara pa kuponyesha roho. Nikawa tukafika hizo siku tukaondoka tunarudi nyumbani. Wakachukua funguo hizo, wakafungua na vingine vilikuwa kwenye meza hapo. Wakavichukua. Wewe uchukua wa ufunguo ukawa wa salamu. Huyo mtoto wa kike kaubana.
Mligombana gombana, mligombana gombana mpaka mwisho wa siku.
Yule mtoto wa kike ndiye aliyokuwa na maneno yake, mimi lakini namtizama.
Ambaye ndo alikuibia. Alikuibia nini na nini na nini shoga?
Kila vitu nilivyokwenda navyo vyote viko huko huko.
Uliviacha?
Kabisa.
Kwa nini sasa ukuvichukua?
Sasa ngoja nikupe habari. Basi tulivyokwenda tukakaa. Mama haya yamekwisha tunini, kaambia mimi siwezi kuondoka hapa kwenda bila nini, mara ya pili tena wakanirudia vile vile.
Wakaja kukuchukua?
Hapa hapo niko hapa hapo na wenyewe wako hapa hapo nyumbani kwangu. Basi wakanichukua wakasema unaumwa tukupeleka, wakanipeleka mara ya pili. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka mpaka nipate ufunguo wa chumbani kwangu.
Nikakupeleka kwa mkuu wa mkoa pale, wakafight mpaka ndugu zako wakapatikana. Ilikuwaje walivyokuja?
Walivyokuja ndio wakaja kumuuliza mdogo wangu huyo. Akasema namjua kwa ndugu yangu kwa imani.
Sio ndugu yako kabisa. Sio ni ndugu yako kabisa.
Nilimlea mimi.
Ulimlea wewe?
Mama amekufa. Mama amekufa. Mimi na miaka hii. Yeye ana miezi 8.
Nimemlea mimi hata
Sasa kwa nini wakakukana bibi?
Siwezi kujua mama, dunia ina.
Tuwaombe urudi ukakae nao.
Nani? Mimi sikai na mtu.
Sasa bibi umeshazeeka.
Wao wale
Wakulee, waende wakakulee.
Wasinilea, hawezi kunilea, walivyoshinda kunilea hapa mimi niliwalea kuwatoa chini huko kuliko kwa hawajui hawaoni. Na tena nilikuwa ni mdogo.
Oh, nikwambie kitu bibi? Kuna kitu kinaitwa kusamehe.
Nimeshasamehe lakini kukaa nao Nimesamehe, kukaa nao siwezi.
Sasa wasamehe vizuri.
Lakini wao wenyewe akija kama na mara nipokaa, akitaka kupika apike, akitaka kula ale, aondoka ende zake. Lakini
Shida ndo wakija wanakuibia.
Wananiibia.
Bibi, angalau watakuja kukuiba na wewe siku nyingine.
Waniiba afadhali.
Maana kila anayekuja nakuibia. Yaani una bahati mbaya maskini ya Mungu.
Kumbuka yule mtoto wangu Hashim.
Akakuibia.
Sinimleta hapa.
Yule house girl akakuibia.
Akaanza kuniletea mtumishi wa kuniibia, ndiye aliyokuja na nguo zangu ameshaiba, anakuja hapa ananigeuzia maneno kwako na wewe unakubali ya kwake. Na nikakwambia kwa nini usiniite?
Sikukubali bibi jamani. Usiniingize huko, mimi sikukubali. Akaja yule dadako akakuibia.
Tena sio mara moja huyo.
Akakuibia mpaka na kanda sketi kako mama.
Kabisa, na nguo nilizokuwa nimetumiwa na warafiki zangu zimetoka Oman. Zile mijitandio ile. Basi Akaribia kuja kuniibia na vitenge.
Bibi.
Hivyo nikamsema kwa Mjadali. Mjadali akamwambia leta hicho kitenge kama umekichukua kile.
Mjadali ndo nani?
Siwe sio nani?
Shehe.
Shehe. Akasema leta hicho kitenge kwa haraka.
Ulimsomea Albadiri?
Walimsomea dua zinginezo, akaenda kweli akakileta akakiweka kwenye dirisha la shehe.
Au bibi ulikuwa umekosea ulipokiweka?
Nilimpa. Nikaenda uwani. Tulikuwa kwenye dua wote. Nikamkabidhi na kagunia kake, nimeweka ndani ya kagunia. Wacha niende uwani. Akasema haya. Nilivyoondoka kagunia akakatupa hapo, kitenge akachukua.
Kwa hiyo bibi, siku hizi unakula wapi?
Nakula wapi? Nakula kwa nguvu za Mungu.
Unanunua chakula mwenyewe?
Yuko wako wa Sina naye nipa napokwenda nakwenda kwa fulani.
Hela nani anakupa? Msikitini lakini si wanakupa chakula.
Hamna,
Kwa hiyo msikitini unalala wapi?
Nalala hapa hapo msikitini lakini Godoro nilinunua.
Kuna godoro? Oh, lile magodoro yale nilokununulia.
Yote viko huko nakwambia vimetekwa kila kitu.
Kwa nini usiende kuchukua na bajaji?
Nichukue bajaji niviweke wapi sasa?
Kwa hiyo bora, kwa nini bibi tu usirudi kule kule?
Wapi?
Kule ulipokuwa.
Sitaki.
Hautaki.
Kwa huyo bwana huyo wa hapo ndiko uliko nikuta.
Hutaki tena.
Sina shida. Sina shida. Heri nilale kwenye mti kuliko kwenda kwao.
Kwa hiyo leo unaenda wapi?
Hivi hapa mimi nakwenda nani? Nakwenda mbugani.
Mbugani kule kwa Abu Jadal.
Huko Ndio nakokwenda. Natoka mkoani.
Ah, unaenda kuchukua dawa? Dawa za nini?
Za kunywa. Basi sasa ndio nini nikaona huyu bwana. Nikaenda nikamshtakia mara ya kwanza. Haya atayafanyia kazi, ataondoka tu alete mwingine. Wapi? Mwezi wa pili. Mambo yanazidi kwenda mbele. Akaanza kuninyima na chakula. Na mimi sishiki ndani ya gesi, gesi naiogopa.
Tapunguza.
Basi vyote
Bibi, unapolala unaweka net?
Ni ipo wameniletea hiyo.
Una net, Na kagodoro kapo.
Kagodoro Kapo.
Na kashuka kakujifunika. Mungu ni mkubwa.
Kabisa.
Washukuru, usiwauzi wale tena.
Sina mtu naye muuzi.
Umesikia? Kwa sababu tayari wale ndo wa dini yako. Ndo wanaokulea sasa, si ndio? Ndugu zako marafiki.
Na mpaka sasa Ndio wamesema kusimamia hiyo nini hiyo ploti.
Ploti.
Kwa hivyo sasa wamesema twende Ijumaa mosi.
Kwenda Shinyanga. Nakwambia kila laheri.
Na wenyewe huko nani mashewa huko nani BAKWATA na mimi twende tukaone hiyo ploti iko wapi. Sasa ndio nani Devo ameniambia nenda Jumamosi mje asubuhi.
Nani mkatibu wa mkoa? Levi anakusaidiaga kweli.
Tena mno.
Huo unamuombea.
Ndio nasema siwezi
Hebu funga macho muombee Levi.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Umemwombea Levi, unamsumbuaga sana.
Tena mno.
Lakini ana uvumilivu sana Levi.
Tena mno. Tena mno.
Basi Levi, tumekuombea na bibi, tunaamini Mungu atakulinda na kweli unamsaidia sana bibi. Nakushukuru sana katibu wa mkoa kaka yangu Levi, Mungu aendelee kukubariki sana. Kwa hiyo unarudi kwa Levi sasa. Utaenda mbugani alafu utaenda kwa Levi.
Nakwenda mbugani, nimetoka kwa Levi.
Kwa hiyo nikupe kaela kakula, si ndio?
Nashukuru sana. Natoka kwa Levi.
Bibi, unanitoa upepo?
Sasa nikutoa mimtoe na kwanza wewe sio nani? Wewe ni mama yangu alionizaa.
Bibi, unanitoa upepo?
Kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Sadakallahu. Mungu akuzidishie mama.
Sadakallahu.
Akuongezee.
Amin. Amin.
Unakopita Mungu akuongezee tena.
Amin.
Haya mama.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyo ni Bi Zainab. Na kuomba tafadhali usiache kudondosha chochote kwenye namba zetu za simu ambazo naziona hapo ili kuendelea kumsaidia yule mgonjwa wetu ambaye tunaendelea kumhudumia kwa sasa. Kumbuka kwamba watoto wake wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, lakini yeye pia anahitaji huduma ya matibabu, bila kusahau kwamba anatakiwa kuondoka kwenye nyumba kwa sababu anadaiwa kodi ya mwaka mzima. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane kwenye mengi mengine yanayokuja mezani kwetu. Thank you very much. Bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.